21 students are nursing serious injuries at Naivasha Sub-County Hospital after a public service vehicle ferrying them home from a football match in Maiela Township veered off into a ditch at Ngondi village. The driver died instantly while one student remains in critical condition. Our reporter Willis Dennis Njiru has the details.
At Naivasha Hospital, ambulances and private vehicles streamed in after Ngondi village accident, bringing injured students for treatment. The learners were returning home from Maiela Township after a friendly women's football match between Ngondi and Maiela secondary schools.
Watoto walikuwa wanatoka michezo Maiela wakirudi makwao mahali panaitwa Ngondi.
Tulikuwa tumeenda game ya ocha ya shule. Sasa vile hadi kufika hapo hivyo kademu fulani kwao ni hapo tu kakasema kashukishiwe wapi? Sasa vile kameshukishiwa hapo, gari kuteremka ndivyo imekataa mabreki. Ikaenda ikateremka kwa mokuru place fulani na kwa hii side. Juu dele alikuwa ameng'ang'ana nayo. But kuna zingine zilikuwa zinatoka na chini.
Residents point the poor state of the road and possible brake failure of the Nissan Vanette as likely causes.
Hiyo barabara ni very hectic, barabara si mzuri, imejaa mashimo, vumbi, alafu kuna mabonde mengi sana.
Gari sasa ako kasichana kamewekwa hapo gari, ndivyo maana tumeenda kuteremka. Sasa kufika hapo ikakataa brake, na kuna zenye zilikuwa zinateremka. Sasa unaona dere.
The driver died at the scene, while all 21 students aboard were rushed to Naivasha Level 4 Hospital with multiple fractures.
Sote kukimbia mahali ajali ilifanyika na tukapata watoto wakiwa wamepata ajali, ambapo ile vaneti ilikuwa imebeba watoto takriban 21 na tukaweza kuwatoa tukiwaweka kwa gari na tukawakimbiza pale Naivasha Level 5.
Dere sijui yako hali gani, juu hakuwa hali mzuri. Hadi sijamcheki huko.
Locals also flout both Maiela and Ngondi school administrations for failing to enforce rules on student movement schedules.
Tunajulishwa watoto walitoka wakiwa wamechelewa sana, ambapo walikuwa wanafika mahali tulikuwa tunasikia nduru, ilikuwa kitu saa 1:30, ambapo ilikuwa sio masaa ya shule kabisa.
Kuna wenye walikuwa hadi wameruka, but kuna wenye wamekwama hapo tu kwa mlango. Sasa wamevunjika kwa mgongo. Alikuwa anajaribu tu kigo, gari ikakuwa imefika kwa mokuru ishateremka huko chini.
For TV47, I'm Willie Dennis Njiru.